إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwat al-iman, unwani ya khutba yetu inatuambia aqibatu dhalim au aqibatu dhalimin, mwisho kwa wale watu ambao ni madhalimu, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na unwani hii tuliyoitaja, ili kila mwenye imani na dini yake na kila mwenye imani na Mola wake awe ni mwenye kukaa mbali pale atakaposikia mwisho kwa wale ambao ni madhalimu. Ndugu zangu katika imani, unwani hii haitokuwa ni yenye kufahamika ikiwa haturudi nyuma kidogo, si sana, kwa sababu ni mada pana sana, ni mada ndefu sana, mada ambayo haiwezi kuzungumzwa kwa Ijumaa moja wala mbili wala tatu. Lakini tunaambiwa siku zote, ma la yutraku julluhu la yutraku kulluhu, ikiwa jambo hatuwezi kulipata kwa ukamilifu, basi kile kichache Muislamu hafai kukaa nacho mbali. Mwisho wa mtu ambaye ni dhalimu, tutaifahamu hiyo itakapofahamika dhulma na dhalimu ni nani, nini dhulma na ni nani dhalimu. Ndiyo tuje katika unwani ya leo, mwisho wao wenye kudhulumu. Wanazuoni kwa haraka haraka wanatuambia katika vitabu vao kwenye maana ya adh-dhulm, wanasema at-taaddi ala al-akharin, ni kuwakeukia watu mipaka, fi amwalihim, katika mali zao, wa a'radhihim, na katika heshima zao. Umeona haya mawili yametajwa katika taarif ya neno dhulma, ili kusudi tuelewe ya kwamba zile taarifu tulizonazo sisi zisisimame kwenye kifungu cha kwanza. Dhulma maanake ni kukeukia mipaka wenzako katika mali zao. Sisi wengi husimama hapa, amenyang'anywa kiwanja, amenyang'anywa nyumba, amenyang'anywa pesa, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa gari, amenyang'anywa vingine vyote vinavyoingia katika mali. Lakini hii ni taarifu ambayo ina mapungufu makubwa sana. Tukisimama hapa kutakuwa kuna dhulma chungu mzima twazifanya, na sisi hatuelewi kwamba hii huitwa dhulma.
Lakini tukija katika vitabu wanatuambia ni kukeuka mipaka, kuwakeukia wenzako mipaka katika mali zao, wa a'radhihim, na heshima zao. Mawili haya ni lazima yapatikane katika neno dhulma, mali na heshima. Baada ya kuelewa hilo, kwa uzito wa hii dhulma ambayo tumeijua kwa matamshi matatu, kuwakeukia mipaka wenzako kupitia mali zao ama heshima zao, Mwenyezi Mungu jambo hili akaliharamisha katika nafsi yake, kujiharamishia yeye mwenyewe. Mungu hadhulumu, lakini kwa uslubu kutaka kuonyesha dhulma ni jambo baya na ni jambo ovu, akatumia uslubu kujiharamishia dhulma katika nafsi yake. Akasema katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni, hakika mimi, haramtu dhulma ala nafsi, nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu. Baada ya kuiharamisha hiyo dhulma, waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya dhulma kwenu nyinyi vile vile ni haramu. Fala tadhalamu, kwa hivyo waja wangu musidhulumiane. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu na nikaifanya kwenu nyinyi kuwa ni haramu. Kwa hivyo fala tadhalamu, musidhulumiane enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu akaliweka mbali suala hili la dhulma, hifdhan lidinina, kwa sababu ya kuhifadhi dini zetu, wa duniana, na kuhifadhi dunia yetu. Kwa utangulizi huu mfupi tulioueleza kati ya dhulma na dhalimu, ukijua dhulma maanake ushampata dhalimu. Dhalimu ni mwenye kunyang'anya watu mali yao na ni mwenye kuvunjia watu heshima zao. Ndugu zangu katika imani, dhulma hii wanazuoni wakatugawanyia katika sehemu tatu. An-naw'u al-awwal, dhulma ya kwanza ni dhulmul insan li rabbih, ni mwanadamu kumdhulumu Mola wake. Utashangaa pengine mwanadamu ana uwezo gani wa kumdhulumu Mola wake? Kwa nini tushangae? Ni kwa sababu sisi dhulma, kama nilivyotangulia kusema, ni kwamba mtu paka umnyang'anye kitu, hii ndio huitwa dhulma. Sasa kwa kuwa huna uwezo wewe wa kumnyang'anya Mungu kitu katika mali, ndio maana ukaona ni ajabu, vipi mwanadamu amdhulumu Mola wake? Kumbe maana yake ni mwanadamu kumdhulumu Mola wake bishirki, kwa kumshirikisha. Qala taala, Mungu asema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Vipi iwe ni dhulma na sisi twaelewa dhulma kumnyang'anya mtu kitu? Naam, pana alaka kubwa hapa. Ni kwa kuwa ibada siku zote astahiki kufanyiwa Mungu. Ndugu zangu katika imani, ibada yoyote ile mwanadamu atakiwa amfanyie Mungu wake aliyemuumba, ndipo sehemu panapotakiwa ipelekwe ile ibada. Sasa unapoitoa ibada ukaipeleka kwa mwingine, umefanya dhulma kwa kutukua jambo sehemu yake ukalipeleka ambapo sipo. Ndo Mungu akaita shirki kwa kusema inna shirka la dhulmun adhim. Hiki ni kigawanyo cha kwanza katika sampuli za dhulma, ni dhulmul insan li rabbihi. An-naw'u thani, sampuli ya pili ni dhulmul insan nafsahu, mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Vipi tutadhulumu nafsi zetu? Naam, bishahawat, kwa sababu ya kufuata matamanio na kukaa mbali na yale aliyotuwajibisha Mola wetu. Mwenyezi Mungu asema wama dhalamahumullahu, Mungu hakuwadhulumu waja wake, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini nafsi zao wenyewe wanazidhulumu kwa kufanya ambayo sio. Hiki ni kigawanyo cha pili. An-naw'u thalith, kigawanyo cha tatu ndiyo ikiwa ndicho ambacho tunakikusudia katika khutba yetu, ni dhulmul ibadi, Ni watu kudhulumiana wao kwa wao. Walahu suwarun kathira, na dhulma hii ya tatu ina vigawanyo vingi, ina namna nyingi. Tulikulia kusema kwamba tusisimame kwamba kudhulumiana mali peke yake, inaingia kudhulumiana heshima na kudhulumiana mali vile vile, na kila ambalo laingia katika mukhalafa, wewe ukamfanyia mwenzako lolote kinyume na sheria, kinyume na usawa, hilo jambo huitwa dhulma, hata kama si pesa wala si nyumba wala si mali. Mwenyezi Mungu akazungumza kwenye aya nyingi katika Qur'ani kwa njia ya kuipinga dhulma na kuikejeli. Faqala ta'ala, Mungu akasema wala tazidi dhalimina illa tabara, na kwenye aya nyingine illa dhalala, na kwenye aya nyingine illa khasara. Wala tazidi dhalimina illa tabara, Imamu Saadi asema ay khasaran wa damaran wa halaka, yote kwa maana moja. Madhalimu hakuna jambo lolote watakalokuwa nalo isipokuwa maangamivu na hasara katika maisha yao. Kwa kuwa ni hasara, ndugu yangu, kudhulumu na kuwa dhalimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutahadharisha katika maneno yake akasema, ittaqu da'watal madhlumi, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Ogopeni sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Qala al-Imamu al-Manawi fahadha kinayatun an sur'ati al-wusuli, ni kinaya hichi kuonyesha wepesi wa dua yake kujibiwa huyu aliyedhulumiwa. Mtume aliposema ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, ni kinaya kutoka kwa Mtume kuonyesha wepesi wa dua ya mwenye kudhulumiwa kwamba hujibiwa kwa haraka. Katika riwaya nyingine ikasema wa in kana kafira wa in kana fasika wa in kana fajira, hata kama ni kafiri. Sheikh, lazima tuambianeni kwa sababu kulipita kipindi kimoja, Mungu asikiregeshe tena, ikawa inaonekana dhulma haifai kwa nani? Kwa Muislamu peke yake. Ikawa akionekana asiyekuwa Muislamu, basi ikawa ni right mtu amtukulie simu, kama ilikuwa na tuktuk amwambie shuka, kisha sema hii inaitwa ghanima. Ghanima hii, ghanima ipi? Kwa mafunzo gani? Sheria gani? Hakuna sheria inasema ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa hata kama ni muovu. Fafujuruhu ala nafsihi, uovu wake ni wake mwenyewe. Ile simu Samsung amenunua pesa zake. Sasa usishike kwamba ni ghanima ikawa yako wapita nayo ukidhulumu watu. Hakuna dini hiyo. Simu ni yake, kama ni muovu, ni mlevi, si Muislamu, ni mwenye kuabudu kuku, ni mwenye kuabudu mende, aabudu chochote, haijakuwa sababu ya wewe kufaa kufanyeje? Kumdhulumu. Vijana wenzangu munisikize hapa, kwa sababu sisi ndio wenye fikra hizi mbovu ambazo baadhi ya vijana mpaka leo wanazo. Tukua bana, wajua bana, si katika sisi bana, wajua ingekuwa Muislamu hapo, lakini ukitukua hakuna neno. Ndio watu wakavundiwa majumba, wakavundiwa maduka, kukatukuliwa mali za watu, eti nini? Kwa sababu ni ghanima. Elewa kwamba ittaqu da'watal madhlum ni dua ya mwenye kudhulumiwa vovote atakavyokuwa. Na hapa napenda tena kutanabahisha wale wanaowadhulumu wafanyaji kazi kwa mujibu kwamba pengine si Waislamu, ni watu waovu, walevi. Nikija mimi kifungo ofisi alikuwa amelala pale, utoka mapovu kwa pombe. Sasa ndo ubebe haya magunia mpaka utoke pete ya mgongo, kisha usimpe chochote ama umpe shilingi 20, kwa kuwa yeye nani?
Ni mlevi, ni dhulma pia hiyo kabisa, wala haina shaka katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume alipokataza dhulma akasema fa innahu laysa dunahum hijab, hakuna pazia baina ya dua ya mwenye kudhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna pazia. Akiomba tu hapo kwa hapo inajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Sanani asema hadha alhadith, hadithi hii min adillati tahrimi dhulmi, ni katika dalili za kuthibitisha uharamu wa mtu kudhulumu. Wa huwa yashmalu jamia anwa'ihi, na hadithi hii inakusanya sampuli zote za dhulma, sawaun kana fi nafsin, sawa iwe ni dhulma ya nafsi, kumuua mtu ama kumpiga mtu, kummwaga damu, kwa kuwa wewe huinua vyuma na mifuko ya simiti, au malin, au ukamdhulumu mtu mali, ama ukamdhulumu mtu heshima, ama haki yoyote ile ukamdhulumu mwenzako, imma kafir au fasik, sawa iwe ni kafiri ama ni mtu muovu. Haya ni maneno Imamu Sanani katika Subulu Salam, akistadili kwa hadithi hii kwamba inakusanya sampuli zote za dhulma. Tuje kwenye mfano mmoja wa mali, kisha tuingie kwenye heshima, ambapo ndipo tunapokusudia. Katika mali, dhulma hazina mfano, hazina hisabu. Lakini tukua moja ambayo imeenea hivi sasa katika mujtama ni wale wanaotukua pesa za watu wakataka kuwasafirisha kuwapeleka Qatar na Saudia na nchi nyinginezo kwa malengo ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. Kama wako hapa, I'm very sorry my friend, lakini jua ya kwamba anta dhalim kwa hayo unayoyafanya. Unapochukua haki za watu, pesa za watu, na huna safari ya mtana wala ya usiku, elewa kwamba unafanya dhulma na utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawamchi Mungu shekh, tena mahudari kweli kweli kwenye kuiba pesa za watu. Mama maskini hufanya kazi ya kuchoma viazi, ataka kumsafirisha mtoto wake ili na yeye apumzike, yuko tu huchafuna manyasi, akienda huku akirudi huku, angalau aende akafanya kazi atuletee hata kama ni 5,000 kwa mwezi. Akaenda akakopesha bwana 150,000. 150,000 hiyo hufanya kuisikia jina tu, hajawahi kuiona. Ameiona siku amekwenda kukopesha kwa malengo ya kumsafirisha mtoto wake. Amekuja kwenye ofisi zako zisizokuwa na mpango, kishindo vesemeza na laptop. Yes, ziko nafasi nyingi. Nafasi nyingi gani? Kadhabun ashir. Akakuhisabia pale 1 2 3, kombea haya hizi hapa, mama usifanye wasiwasi, kafanye nini vipimo vya daktari, niletee pasipoti, sijui niletee nini. Zikaletwa zote maskini. Mama akaanza biashara, akaanza kulipa kwa mwezi shilingi 1,000, 150,000. Atamaliza leo? Si wa leo kumaliza, ni Mungu tu mwenyewe amrehemu, amsaidie kwa njia yoyote anayojua yeye. Mwezi umekwisha, mvipi? Bizi namba bizi, mwisho hapatikani, hapatikani kabisa. Ukiulizia ambiwa kuna timu kama watu 40, huu bwana ametukua 150,000 na hayuko. Maajenti, acheni uwizi, na wako hapa, bali linsanu ala nafsihi basira. Na kama wamjua rafiki yako ana tabia hiyo, mwambie acha uwizi na acha dhulma, na hizi ni haki za watu. Wengine mahudaru kukatia ndege ya Nairobi hapa. Mama kajua wazi mwanangu mimi wasafiri, sina shaka. Kapandishwa ndege, akifika Nairobi ametoa mato kama kasa, hana la kufanya. Akiulizia kwenye ofisi pale, Ambao hakuna mambo ya safari hapa. Nani aliyokuambia maneno hayo? Sasa apige simu, atumaniwe mpesa, pande basi, arudi na begi lake, ametia nguo na mafuta ya kujipaka. 150,000 ndio imekwenda. Si haki kufanya hivyo. Hii ni katika kudhulumu watu mali zao, na ni mambo ambayo yameenea. Ukija katika heshima, hapo ndio usiseme watu kuharibiana heshima, watu kuvundiana heshima, na zaidi na zaidi baina ya mume na mke. Mume akawa hajali heshima ya mkewe, hajali kabisa, si kwa kumpiga, si kwa kumnyanyasa. Na akiambiwa tu talaka, sema mimi najua kuoa tu, mimi sikufundishwa kuata. Lazima ujue na kuacha, kwa sababu ni sheria iko. Akamnyanyasa mtoto wa watu, akamdhulumu miaka ngia miaka toka, na amemzalisha watoto chungu mzima. Hii ni dhulma ambayo iko katika mujtamai wa leo, wanaume kuwadhulumu wake zao. Hebu wewe niambie, mwanamume wa vipi wewe uinue mkono umpige mkeo? Nasema ustadhi wewe mbona wapinga aya bana? Mungu asema wadhribuhunna, wapigeni. Wapigeni ule ambao ufanya kama Tyson nchi ya mangumi, ndio maana ya wapigeni. Aya gani hiyo iliyosema kwamba kumpiga mwanamke ni umpige mpaka umwate alama kwenye uso wake ama umvunde kiungo chake? Aya gani iliyosema hivyo? Ni dhulma hizi zafanyika katika majumba na katika hayat zaujia. Wazazi nao wakija wakielezewa matatizo haya yaliyoko, wao lao kubwa, mwanangu usiombe talaka, arshi ya Mungu itatetemeka. Kwa hivyo wale makonde, sababu arshi ya Mungu isitetemeke, apigwe avundwe kiuno, kama nkudungwa na visu pia, aketi mtu mchia kisu, sawa, mimi sitaki kuitetemesha ardhi ya jamani. Hii dini hii, watu hizi dalili upata wapi kweli? Mungu gani huyo ama mtume gani aliyetoa sheria hii? Hakuna sheria hiyo bwana. Kwa nini kuwekwe sheria ya talaka? Ni kwa kuwa ikifikia wakati hapa hapaketiki, mtu ajitoe. Sasa utishi wa watu, arshi ya Mungu itatetemeka, itatetemeka. Haya ikawa sasa na jamaa washapata sababu, sisi waume, mke akitaja tu subhanallah, imani za Waislamu ziko wapi leo? Uko tayari arshi ya Mungu itetemeke? Hapana shekhe, hizi hadithi wewe usoma wapi? Chini ya mti? Hakuna shekhe. Wataka arshi ya Mungu isitetemeke, anza wewe kwanza kukaa naye, kwa sababu Mungu amekwambia waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wao kwa wema. Huu ni upande wa ume kwa wake, kuna upande ya wake kwa waume, ama mateso mengine nayo pia. Mke akamsaga mumewe kwa kuwa amemwona ni mutawadhi, amsikiza semalo na maskini huyo ampenda, akamfanyia vitimbi kwa kumtukana, hamuheshimu shekhe. Ametukua sasa, hii ni sababu yule mume kwa kuwa ni wale kina hewallah, twendeni tu, sasa akawa ampanda kitwani. Ni dhulma pia hii iko katika majumba. Na ukimwona mtu kuomba ruhusa ataka funguo ya msikiti, asema kwamba yeye atafanya itikafu hapa, si wote, baadhi yao huwa si itikafu, huwa kule hakuketiki kule nyumbani. Sasa fadhali aje msikitini hapa asome Qur'ani kidogo, aswali na rakaa kadhaa hivi, asa Mungu ataleta kheri. Dada zetu, mama zetu, wake zetu, dhulma hizi achaneni nazo, na muelewe ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lau angetoa amri mtu amsujudie kiumbe mwenzake, angetoa amri mke amsujudie nani? Amsujudie mumewe. Hii ni sheria na ni mafunzo katika hayati zaujia ambayo imekosekana kwa pande zote mbili. Huyu mwenye ngumi hajui hayati zaujia, na huyu mwenye vitimbi na kumpanda mume kitwani, na akawa hasikii haoni, shekhe amsaga kweli kweli, na mwisho akataka, angalia walivyo, yani mkosa yeye na akataka kuwata pia.
Nipe talaka yangu, sioni faida yoyote mimi kuketi na wewe, na naona napoteza wakati mimi, watu wengi mimi wanitaka bwana. Lakini maajabu, akiandikiwa ataketi aliye awe hana la kufanya. Kawaida siku zote naja na mzee wangu mmoja, tulikuwa kwenye gari twaja kwenye khutba, sema kawaida akili ya mwanamke hurudi wakati ashaandikiwa nini? Wakati bado wenzake wamwambia sikubali, usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, usifanye kadhaa. Huwa akili haiko pale. Ukishamwandikia akaisoma, mimi fulani nimemwacha mke wangu fulani kwa talaka moja tarehe fulani. Sasa tangia ndani aliye siku ya pili, sasa ndo akili hurudi, mimi nimeatwa. Ndo yuwafikiria sasa, huyu mtu ihsani yake, huyu mtu wema wake, huyu mtu huruma yake, huyu mtu ucheshi wake, huyu mtu majukumu yake anayoyafanya kwangu. Wapi Sheikh Wazungu akwambia too late, umechelewa my friend. Wenyewe watu wa maskani wakwambia imetoka hiyo, imefanyeje? Imetoka. Na pengine kusema imetoka haina maana huregei. Ukiambiwa imetoka ina maana zimekuwa ngapi? Zimekuwa tatu. Ikiwa zimekuwa tatu, sasa ndio yetu imetoka hiyo, mpaka jamaa mwingine aje aoe na amuate kwa khiari, sikumtuma wewe, hapo ndio uregee. Tuko pamoja Waislamu? Sasa wanawake lazima nukat kama hizi wawe watazitia akilini. Hii yote yaingia katika dhulma, ndugu zangu, katika imani, katika hayati zaujia, katika dhulma za kuvunjiana heshima, ndugu zangu, iko masala ya watu kusambaziana machafu. Hapa nataka kuambia hususan wanawake zaidi. Kwanza nawaambia punguzeni kupenda kuiga. Hii kupenda kuiga wa magharibi, kila kitu nyinyi huiga tu, yamewapelekea hapa mulipofika. Tumefika wapi? Tumefika hivi sasa, mke amekuwa na mume akimuata, ima atamtangazia ama na video zake wako walipokuwa wako faragha, faragha ya mume na mke, wamekaa uchi pengine wakayarekodi hapo, huone ndo mahaba wao. I'm so happy. So happy, sio? Sasa wakia tana hawa, pengine umpate mwenye dini ya kikweli kweli. Hebu nielewane vizuri sana na wanawake wanisikie. Pengine umpate mwenye dini ya kikweli kweli, basi atazifuta zile video, khalas, huyo mimi nilitokana naye. Lakini ukipata sisi vijana wa leo, alafu plus sasa hakuna na dini, sio ndo kitahamaki, watumiwa picha yako uko uchi kama ulivyozaliwa, la haula wala ushtuka nini? Ulitumwa upige pige mapicha sampuli sampuli, uanze kutumia watu. Hata kama ilikuwa ni mumeo, lazima usome wake ilivyo hivi sasa, watu waishi vipi? Ukifanya machezo shekhe, wataka kumuonesha mwanamume kwamba wewe umekufa kwake, ufanye kadhaa, utoe na mavideo shekhe, utakuja kulia kilio cha majuto. Si lazima, si amekuona yeye, yatosha hayo mato yake yawe nitosha, ni kamera tosha, siingize na makamera mengine ya masimu. Wataka salama ya heshima yako. Huyu mwanamke makosa hayo. Wewe mwanamume, wewe kweli Muislamu, wewe kweli una imani, wewe kweli mke uliyemuoa ukafungishwa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, leo una video yake na aliyoyafanya yale katika video ameyafanya kwa halali kukufanyia wewe. Hivi leo kweli wewe wa kuitoa na kuisambaza kisha watangaza anta rajulun? Hapana. Watangaza wewe ni mume kweli, mwanamume? Hapana, si mwanamume, ni mfano tu wa mwanamume, lakini mwanamume wa kisawasawa. Nimesahau makala mamoja, mmoja katika wema waliotangulia alimuacha mke wake. Kabla hajamuacha, yani wako kwenye mizozo, basi akaulizwa, twasikia we na mke wako hamusikizani, kuna nini na nini? Akamwambia, sikiliza, kasoro ya mke wangu naijua mimi na yule ni mke wangu, naanzaje kutoa siri ya mke wangu? Jamaa wanavyopenda udaku wakamwata, siku akatoa talaka.
Nawaelezea tofauti ya mtu mwenye imani na kuelewa dini. Alipotoa talaka wakamfuata. Ehe, sasa shekhe tuambie bwana, ushamuata, pasua mambo. Akamwambia naam, nimemuata, lakini hivi sasa ni mke wa mtu, naanzaje kutoa siri ya mke wa mtu? Akawafunga midomo. Sasa na wewe iga hawa wema, sio kile vipi yule sister du, wallahi mtapike, mimi nitatapika bro, wewe ni nduka. Utatapika? Acha pike sasa. Ukitapika ndio nini? Waonaje utapike? Umetapika, umeyasema, baada ya miezi mapenzi na roho imerudi, mmeregeleana. Ukipita maskani wawaambia nini wale rafiki zako? Na ushawaonesha mavideo ya mke wako alipokuwa uchi. Ya watu watumie akili na wasome maisha ya ndoa yakoje. Ile ni faragha na ni siri baina ya mume na mke wake. Usimvunjie mwanamke heshima, wala mke asimvunjie mwanamume heshima. Ndugu zangu katika iman, nukta zilizobakia nitazimaliza baada ya jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, nadhani ni unwan kama nilivyotangulia kusema ni unwan ambayo ni pana sana, na tumetukua dakika 35 katika kuyaeleza yale tuliyoyaeleza. Kuna vifungu ambavyo vimebakia na wakati umekwisha. Ningeomba nisimamie hapa insha Allahu taala. Katika khutba inayokuja tutazungumza na al-akh Muhammad Bachu, nikamilishe haya ambayo yamebakia kwenye khutba inayofuata. Sitaki niyapeleke kwa haraka haraka na wakati hauruhusu, lakini leo tutoke kwamba dhulma ni nini na dhalimu ni nani na sampuli ya dhulma ni ngapi ambazo tumezitaja, na dini imetoa nasaha gani kuhusiana na tabia hii ya kudhulumu. Insha Allahu taala khutba inayokuja tutakuja kwenye adhabu anayopewa mtu dhalim hapa duniani na adhabu atakayopewa akhira, na mwisho wa mtu dhalimu mwisho wake ni upi. Kisha tutoe nasaha kwa wale ambao ni madhalimu na sisi ambao hatuna tabia hii, Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiingie katika tabia hii, na kama tunayo Mwenyezi Mungu atuepushe na atupe misimamo ya kuepuka tabia kama hii. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.